Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ST Bongo. Langu jina ni AALIYAH Abdulaziz na niko hapa kukuonyesha iftari tofauti tofauti zinazopikwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na kama unavyojua mimi ni bingwa hapa jikoni, kwa hiyo wewe usisite kuniambia iftari gani ungependa kuiona. Na leo mimi nimekuandalia ndizi ya nazi na pamoja na nyama na kinywaji cha baridi kabisa kinachoitwa Vimto. Kwa hiyo wewe uliokuwa hapa, kama umesimama, nahitaji ukae, utafute kalamu na karatasi uandike mahitaji haya ili na wewe uweze kupika. Na nikwambie tu mtazamaji wangu, kama utapika pishi hili au pishi lolote la Iftar na AALIYAH, usisite kututag @STBongo. Tupate break fupi, usiondoke. Na leo nitaanza kwa kuandaa kinywaji changu ili kiweze kuendelea kupata baridi kwenye friji. Na kama nilivyowaambia, kinywaji changu kinaitwa Vimto, so kuna syrup kabisa ya Vimto. Hii unaweza kupata maduka yoyote ya Waarabu, Wahindi au hata ukienda mjini lazima utapata kinywaji hichi. Kijaanza kutumiwa leo, kimetumiwa kuanzia na mababu zetu na mabibi zetu. Kwa hiyo ni kinywaji cha zamani kidogo na sio kinywaji kipya. Na hapa nina Sprite, na hapa nina mint leaves na pamoja na ndimu zangu nimezislice kama unavyoona. Hizi ndimu sio za haja sana, lakini zinaleta mvuto kwenye kinywaji chetu na harufu nzuri. Na vile hali kadhalika kwenye mint pia inaleta harufu nzuri. Kama hauna labda ndimu au mint, unaweza usitumie kabisa, lakini mimi nakushauri tu ili kupamba meza yako ni vizuri utumie mint na ndimu. Na hapa nitaweka ice cube au barafu ambazo nimezibonda bonda. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka barafu, na unaweza usiweke barafu kama wewe una watoto wadogo, hutaki watumie hizi barafu, au wewe sio mpenzi wa vinywaji vya baridi sana, unaweza tu uweke kwenye friji ipate baridi, sio lazima. Lakini mimi napenda iwe ya baridi, na nikila iftari yangu ninywe na hii Vimto ikikuwa ya baridi. Alafu nitachukua mint leaves. Hii mint leaves nzuri sana kwenye vinywaji, hata kuna vinywaji vinaitwa mojitos ya lemonade, ya strawberry, ni nzuri sana na inatumika haswa kuleta ile harufu yake ya mint na pia kuleta rangi rangi kwenye kinywaji chako. Na sasa nitaweka ndimu zangu ambazo nimezikatakata. Na ndimu nimetumia tu ndimu moja kubwa. Kwa hiyo sasa nitaweka Vimto na nitatumia kipimo cha kikombe kidogo na nitajaza kikombe changu alafu nitaweka. Na mimi hii inanitosha, lakini kama wewe ni mtu unapenda vitu vitamu unaweza kuongeza sukari labda vijiko viwili, au unaweza kuongeza pia Vimto, lakini mimi napenda ikue tu baridi na ikue na ladha yake, sipendi ikue tamu ya kukinaisha. Na hapa nitaweka na Sprite yangu. Baada ya hapo nitakoroga ili ndimu iweze kuingia juu. Na mpaka hapo mtazamaji wangu nimeshamaliza kutengeneza kinywaji changu cha Vimto. Ni kinywaji kitamu sana na kizuri sana na ni cha tofauti na pia haina gharama, na labda kama ni mtu uko busy, unatoka kazini, hauna muda wa kusaga juice, kukata matunda, uanze kusaga juice. Na sasa nitaweka kwenye fridge nikuonyeshe pishi lingine nililokuandalia.
Na sasa nimeandaa leo, nina pishi la ndizi wa nazi na nyama. Hili pishi nikikurudisha nyumbani Arusha, sisi mwezi mtukufu wa Ramadhan hatuachi kupika ndizi. Yaani iwe iwaje, kama tutapika labda ndizi na muogo, ndizi na pilau, ndizi na wali, lakini lazima tupike ndizi. Kwa nini? Ilikuwa ni favorite dish ya baba mkubwa wangu na huwa anakujaga kufuturu. Kwa hiyo hii mezani kwetu nyumbani hatuachi kupika. Wewe niambie mtazamaji unayeniangalia hapa, ni kitu gani nyumbani kwako mwezi mtukufu wa Ramadhani hakikosekani? Mimi ni hii ndizi. Iwe iwaje, hata kama mtapika futari nyingine, lakini lazima mpike ndizi. Usiache kuniambia ni futari gani nyumbani kwako hauachi kupika kupitia mitandao yetu ya kijamii ST Bongo, au unaweza kunitumia mimi message alu_aziz. Sasa tuanze kupika ndizi na mahitaji yetu ya ndizi. Nimeandaa hapa kitunguu saumu, nimeandaa tangawizi, manjano kidogo au turmeric, na chumvi kijiko kimoja, giligilani kwa ajili ya harufu. Vitunguu nimevitumia viwili vikubwa, na wewe unaweza kuongeza vitunguu au unaweza kupunguza, inategemea tu na wingi wa ndizi yako. Na hapa nimeandaa hoho ya kijani, nyanya moja, au kama wewe sio mpenzi wa nyanya unaweza kuacha, lakini nyanya inaleta uzito katika ndizi yako, inaleta kama shata na rojo. Na hapa nimeweka karoti zangu, na unaweza kuzicrate, kuziblend, lakini mimi nimeamua kuzislice ili zisipotee kabisa. Na hapa kama unavyoona mtazamaji wangu, nina nyama, na sijatumia nyama ya mifupa, nimetumia tu nyama steki na nina nazi, na nimetumia hapa nazi mbili, na hili ni tui tu la nazi. Kwa hiyo wewe usisite kutengeneza iftari yako ya ndizi na nazi, na usiache kunitumia picha kunionyesha kwamba leo nimepika iftar ulionionyesha katika kipindi chetu cha Iftar na AALIYAH. Na mitandao zetu za kijamii ni ST Bongo, Instagram yetu ni ST Bongo, au unaweza kuni DM na kunitafuta mimi mwenyewe alu_aziz. Na nitaanza kwa kuchemsha nyama yangu mpaka ilainike, na nitachemsha na kitunguu saumu na tangawizi. Na kama unavyoona hapa nimetumia tu kitunguu saumu kijiko kimoja, lakini tangawizi vijiko viwili ili nyama yangu ilainike kabisa. Unavyojua ndizi haijakamilika bila nyama, na nyama yako inatakiwa ikuwe imelainika kabisa. Hutakiwi kuwa na nyama ngumu. Na wewe mtazamaji unaniangalia, kama wewe ni mpenzi wa mfupa, labda mafuta, unaweza kuweka nyama yako ikuwe mchanganyiko, sio lazima tu nyama yako eti ikuwe ni steak tu, haina haja. Lakini mimi sio mpenzi wa mifupa, lakini pia meno ya mifupa sina, alafu pia sio mpenzi wa mafuta. Kwa hiyo ndio maana nimechagua tu steak meat. Na hapa nitaacha ichemke, nitaweka maji, nitaacha ichemke na kitunguu saumu na tangawizi, nitatupia na chumvi kijiko kimoja, alafu ikishalainika tutaendelea na pishi letu la ndizi nyama. Na hapa nimeshaweka maji yangu na nitamiminia nyama yangu. Sasa nitaweka kitunguu saumu. Chumvi nimeweka kijiko kimoja, lakini baadaye tutaenda kuongeza tukishaweka nazi. Tukianza kupika ndizi tutaonja chumvi yetu, kama haijakolea tutaongeza. Lakini kwa sasa ili chemshe tu nyama, nimeweka kijiko kimoja na vijiko vitatu vya mafuta. Mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Iftar na AALIYAH, na leo tunaonyesha mapishi ya iftar ya ndizi nyama pamoja na nazi, na nimeonyesha pia kinywaji cha Vimto ambaye nimeweka tu syrup ya Vimto, alafu nikaweka Sprite, nikaweka na maudambu udambu ya limao na mint. Na hapa sasa hivi tuko tunachemsha nyama yetu ili tuendelee kujiandaa na mapishi yetu ya ndizi na nyama, na tutakuja kuweka nazi. Na mtazamaji, tulikuwa tumechemsha nyama yetu na sasa hivi tumeshachemsha mpaka imelainika, na tutaepua na tutaanza pishi letu la ndizi.
Na kama mnavyoona nimetafuta sufuria kidogo kubwa la ndizi ili isije kujibana. Ikijibana itavunja vunja ndizi wetu. Na hii hapa ndizi wangu, na mimi sijataka kuwakata. Na kwenye haya haya maji nitaweka kidogo ilainike. Ilainike, alafu tutaanza kupika sasa na nazi. Na mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha TV yako, kipindi hewani ni Iftar na Aaliyah. Jina langu ni Aaliyah Aziz na niko hapa kukuonyesha iftari tofauti tofauti zinazopikwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo pishi letu ni ndizi ya nyama ambaye nitaweka ndizi na nimeshachemsha nyama yangu. Nimechemsha nyama yangu kupitia tangawizi na kitunguu saumu na chumvi, nikatupia kidogo. Na sasa hivi hapa nasubiria ndizi yangu ilainike, nimeweka maji kidogo ili ilainike, alafu tutaendelea kuweka viungo vingine. Na kwenye upande wa kinywaji nimetengeneza Vimto ambaye nimeweka Sprite, nikaweka na Vimto kikombe kidogo kilichojaa, nikatupia na limao na mint, basi nikaweka kwenye friji.